Nashukuru pia kwa ajili ya mwimbaji wetu.
I give glory to God for our singer.
Tumemwomba tunampata tu kwa neema.
We have asked, but he's here for the grace of God.
Ni neema tu kwa sababu ni mtu wa watu, ni Mungu amemuinua kwenye nchi na ndani ya mataifa. Kwa hiyo hata tukimpata si haki yetu, ila ni haki ya Mungu kumpa nafasi ya kuwepo mahali hapa.
He is a man of people. He is a servant of God. He goes all over Tanzania to do ministry. So he is here not because we deserve it, but he is here by the grace of God.
Hii ni kama mara ya tatu tukikutana naye kwenye huduma.
This is our third time to ministry with him.
Ni mtu mnyenyekevu.
He's a very humble man.
Ni mtu anayempenda Mungu.
He's a man of that loves God.
Hana mambo mengi zaidi ya Mungu.
He doesn't mix himself. He focuses with the one who called him.
Kupitia nyimbo zako watu wengi wanafunguliwa.
Through your songs, a lot of people have been delivered.
Mungu azidi kukuinua viwango vingine visivyoigika kabisa.
May God arise you to the level that other people cannot touch it.
Maana watu wengine wanaigaiga. Nataka nikwambie, ukishapewa maono na Mungu hakuna mtu ataiga, yatakwenda tu. Na mimi naomba uende kabisa juu katika jina la Yesu.
Some they try to copy, but once it's given by God, and let me tell you, once it's given to you, you're going to do it and nobody will copy it.
Hallelujah.
Hallelujah.
Maana kila mtu amepewa sehemu yake na Mungu.
For each and every one is given a different part by God.
Kwa hiyo una kitu cha thamani sana.
You have a very value something in you.
Na Mungu aendelee kukulinda na kukupa maisha marefu kabisa na watendakazi wenzako.
May God keep you, give you long life, you and your fellow that you serve the Lord together.
Baadaye nitaomba tu kawimbo fulani kazuri sana.
And after we're going to sing some beautiful song after.
Kwa tutamkaribisha mtumishi wa Mungu Mwahagila
We're going to invite the man of God, Mwahagila,
atuimbie kawimbo ka fulani
for him to sing a subtle, beautiful song
kanachosema kwamba
that says,
kanasema walituona hatujasoma, walituona hatufiki mbali. Alafu asema sasa tuko wapi?
They said, we are not going anywhere, but where are we now?
Kwenye gari zangu ninapondesha kila gari nimeweka nani zake. Kwa hiyo mimi namsikilizaga na saa nyingine utakuta kama nimelewa kwa roho na mimi naimba utafikiri mimi ndio Mwahagila mwenyewe.
Sometime when I drive my car, I have the flash, I listen all his songs and I dwell in the spirit, and sometimes I sing as if I am Mwahagila himself.
Hebu mpe Yesu makofi kama tuko sawa.
Now put your hands together for Christ.
Asante sana.
Thank you so much.